Jeshi la polisi kama ilivyo katika idara mbalimbali tunachukuliana hatua mtu anapokiuka masharti ya kazi. Na kama navyosema, na sisi tunapoajiri watu wanatoka kwenye jamii, hatuwatoi sehemu yote nyingine, tunatoa kwenye jamii. Kwa hiyo naweza nikasema kwa idara za serikali, naweza nikasema kwa jeshi la polisi tumekuwa ni makini sana. Na kwa nini tunakuwa makini? Kwa sababu sisi tunahudumia wananchi moja kwa moja. Kuna idara nyingine hazikutani na wananchi moja kwa moja, lakini sisi tunakutana na wananchi kila siku kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunategemea wakati mwingine kutakuwa na malalamiko. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua za kinidhamu mara kwa mara. Na naweza nikasema katika kipindi cha miezi 6 tu kuna askari 6 wameshafukuzwa kazi, ukiachiliwa na hatua mbalimbali za kisheria ambazo tunachukua nyingine za ndani. Lakini katika kuhakikisha kazi zetu za polisi ni kama utume au utumishi, kwamba matokeo yake tunatakiwa tufanye kazi kwa viwango vya juu sana, kwa sababu tunahudumia wananchi mbalimbali, aliyetenda na aliyetendewa, wote ni wateja wetu. Tunasema mteja aliyefanya ni mteja na aliyefanyiwa pia ni mteja. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua kali sana. Naweza nikasema na nyinyi kwa uchunguzi wenu katika taasisi ambayo tumeweza kuachisha vijana ambao hawafanyi maadili, tunaweza tukawa sisi tumechukua hatua kali sana kuliko maeneo mengine. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na ofisi za mashtaka mkoa wa Arusha limefanikiwa kumfikisha mahakamani mtuhumiwa mmoja ana miaka 46, jina limehifadhiwa, kwa kosa la kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza hapa jijini Arusha. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu, mtu mmoja aitwaye Kevin Wilfred, huyu ana miaka 19, mkazi wa Murieti Arusha, alifungwa jela kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 8 ambaye anasoma darasa la 4 hapa jijini Arusha. Katika mfululizo wa matukio hayo kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya maisha ndani ya mwaka huu, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu wa pili, ambao ni pamoja na Peter Leonard, huyu ana miaka 27, mkazi wa Rashaine Monduli. Paulo Ilonga ana miaka 60, huyu ni mkazi wa Karatu mjini. Lakini pia kuna John Sanare, huyu ni mkazi wa Arumeru ana miaka 24, na Elias Ndaskoi mkazi wa Arumeru ana miaka 23. Hawa walifungwa vifungo vya maisha jela kwa makosa ya ukatili kwa kina mama, kwa maana ya kubaka pamoja na kulawiti. Lakini pia kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya miaka 30 jela, akiwepo James Elirehema, huyu ni mkazi wa Maloloni kule Arumeru, Jafet Mungure mkazi wa Maloloni pia Arumeru, pamoja na Elias Robert mkazi wa Arumeru, ambao wote walifungwa jela miaka 30 kwa makosa ya kubaka kwa kina mama tofauti tofauti. Lakini katika tukio jingine lililotokea kule Karatu, mahakama ya wilaya Karatu ilimfunga Teofil Sarao, huyu ana miaka 32, ambaye ni mkazi wa kule Karatu kwa makosa ya ubakaji. Ningetoa rai katika hilo kwamba nawatoa rai kwa viongozi wetu wa dini, lakini na wazazi pia, pamoja na vyombo vya habari kuendelea kuyafichua maovu hayo ambayo yanafanywa katika jamii yetu, kwa sababu hivi karibuni kumeonekana kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa ya ubakaji pamoja na ulawiti ambayo yanapelekea kutokana na mmomonyoko, kukosekana kwa maadili katika jamii. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu, katika barabara ya Moshi Arusha katika eneo la Momela kulitokea ajali ya pikipiki ambayo ziligongana na gari namba T 493 BJR aina ya Corona Premio. Ilikuwa ikiendeshwa na dereva anaitwa Ali Idi, huyu ni mkazi wa Maji ya Chai na miaka 45, ambaye aligongana na pikipiki ambazo zilikuwa zikitokea mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba watu hao walikuwa wamekwenda kumpeleka mwenzao ambaye alikuwa amefiwa na mama yao, wakiwa wanaongozana na msafara wa pikipiki. Kwa hiyo bila uangalifu waliweza kuigonga gari hiyo na kusababisha kifo papo hapo cha dereva anaitwa wa bodaboda Elisha Anthony ana miaka 25, ni mkazi wa Sokoni 1. Lakini pia kilisababisha kifo cha Pius Kalisti Tarimo, huyu ana miaka 17. Huyu Kalisti alifariki tarehe 17 mwezi huu katika hospitali ya Mount Meru wakati akipatiwa matibabu. Alikadhalika majeruhi walikuwa ni wanne ambao ni pamoja na Emmanuel John ana miaka 18, mkazi wa Uswahilini jijini Arusha. Joshua Fred Liza ana miaka 23, mkazi wa Levolosi. Hawa bado wamelazwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru. Waliojeruhiwa na kuruhusiwa katika hospitalini pamoja na Paulo Henry ana miaka 20, mkazi wa Sokoni 1, pamoja na Saidi Elias mkazi wa Uswahilini hapa jijini Arusha. Jeshi la polisi kulingana na kukua kwa sayansi na teknolojia tumeanzisha TV yetu inaitwa Usalama TV, ambayo ukisubscribe Manake kule tunatoa taarifa mbalimbali katika kanda yote hii ya kaskazini, lakini tunatoa taarifa zetu pia kupitia vyombo vyetu kama navyosema, ikiwa pamoja na Twitter na Instagram, ambazo pia jeshi la polisi lina tovuti yake kutoka kulingana na msemaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo taarifa tunazitoa, lakini halikadhalika nikirudi hili la pili kwenye upande wa vitendo vya kina mama unyanyasaji, tumetoa vipindi vingi sana kwa sababu ni kundi mojawapo ambalo linalengwa. Kwa mfano katika mwaka jana tu tumeweza kutoa mashuleni vipindi 358 kuhusiana na vitendo vya ukatili na watoto kuweza kujitambua. Lakini kwenye vyombo vya habari tumepewa vipindi 48 kwa ndani ya mwaka jana tu kwa ajili ya kuelimisha swala la unyanyasaji tu wa kijinsia. Lakini halikadhalika pia kwenye vyuo vya elimu ya juu tumetoa vipindi 6 na wananchi vipindi 46. Hii ni kuhusu tu unyanyasaji wa kijinsia, tunasema GBV, yani gender based violences. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa elimu, tunawekeza kwenye elimu, lakini pia tunakutana sana na viongozi wa dini kwa sababu haya matukio mengine kama ulivyosema awali, hili la unyanyasaji ni mmomonyoko wa maadili na si kitu kingine, na kila mtu ana mchango wake katika hilo, hususan katika jamii. Kwa hiyo ndio maana tumekwenda kwenye elimu watu kuweza kutambua madhara, lakini pia na kuendelea kuyaibua. Kama unavyoona mkoa wa Arusha data zimekuwa ni kubwa sana, tumewekeza sana kwenye kuyaibua. Baadhi ya maeneo watu wanaona aibu kutoa maelezo hayo kwa sababu mtu anaona kama anafanyiwa kitendo mara ya pili, lakini tumeweza kuwashawishi na kuwaibua watu wazidi kuyaibua haya matukio. Na kwa hili ni washukuru waandishi wa habari kwa sababu imekuwa sehemu ya kusaidia kuyaibua na kutoa hofu kwa wananchi kwamba haya mambo yanawezekana kuyasema na watu wanafungwa na vifungo vikubwa sana vya maisha kama inavyoonekana katika hii taarifa ambayo nimeitoa. Labda kwenye upande huo nikianza kwa mwaka jana, kwa watu waliofikishwa waliofungwa kwa matukio walikuwa ni 241 ambao walihukumiwa vifungo mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo ni wastani wa matukio 30 kwa kila mwezi watu wanahukumiwa. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwa kutumia vyombo vya habari ambavyo kanasema tunawashukuru, mtoe na hizi taarifa za wanaofungwa ili waonekane wale wanaothubutu kufanya tabia kama hizi kwamba adhabu zake ni mbaya sana mtu atapogundulika amefanya vitu vya namna hiyo.